Pacome humwambii kitu kwa Aziz Ki. Umewahi kujiuliza kuwa kati ya Aziz Ki na Pacome Zouzoua nani ni mchezaji bora kumzidi mwenzake? Sasa sikia hii kutoka kwa Pacome akimzungumzia star wa Yanga Stephane Aziz Ki. Pacome anasema kuwa anamkubali Aziz Ki kabla hata ya kutua ndani ya kikosi cha Yanga na alikuwa akimfuatilia kwa karibu na kuiba baadhi ya ufundi wake haswa katika kupiga mipira iliyokufa. Mastaa hawa wawili ndani ya kikosi cha Yanga wameweka ufalme wao, kila mmoja akiweka ufalme wake katika ligi mbili tofauti. Pacome Zouzoua yeye ameweka ufalme katika ligi ya mabingwa Afrika akiwa amefunga mabao matatu akiwa ndiye kinara wa upachikaji wa mabao katika kikosi hicho cha Yanga na wa pili kwa michuano hiyo kwa bara zima la Afrika. Kwa upande wa Aziz Ki yeye ni kinara wa upachikaji wa mabao katika kikosi cha Yanga kwenye ligi kuu bara, huku pia akiwa ndiye kinara wa ligi nzima akiwa amefunga mabao 10. Pacome amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu, Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji wakubwa na wazuri. Kabla ya kutua Yanga nikiwa ASEC Mimosas nilikuwa nikimfuatilia kwa ukaribu sana na alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nikiwatazama sana haswa kwenye upigaji wa mipira iliyokufa. Nafurahi kucheza naye katika timu hii moja na ninaamini tutafanya makubwa zaidi wote kwa pamoja ndani ya timu hii, amesema Pacome Zouzoua. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment. Mimi ni Sanifa Khalifa.